Simahum fi wujuhihim min athari. Maana ya hii aya, hakuna ibada ile yatakiwa iache athari kwako wewe. Jiulize, umefunga ngapi? Jawabu nalo wewe. Wa 11, Mungu akubarikie. Wa 10, Mungu akubarikie. Lakini suala si ngapi, suala zimekuathiri kiasi gani? Yaani wewe mtu wafunga siku 10 bado athari ya saumu haijadhihiri kwako. Tujalie tuna mashindano ya kukimbia mita 30, umekimbia mita 10 bado huwezi umekimbia mita 10, maana yake umekimbia 1/3. Ina maana mpaka 1/3 mtu akikuona hata haamini kama huyo amekimbia. Huyo amekimbia huyo. Yataka ile mita ile 1/3 watu wakuone, ah, boss angalia kweli miskini, angalia alivyo, angalia majasho yanavyomtoka, angalia anavyohema, angalia. Yani ile athari ya kukimbia inafanya nini? Inaonekana. Mimi na wewe tumefunga 1/3. Kuna athari gani ya saumu? Au saumu haina athari? Labda ikiwa haina athari, mimi na wewe tukubaliane haina athari. Funga, fungua, funga, fungua, fungua, funga, fungua, funga, fungua. Kata, funua. La, waila ingekuwa wajua kwamba athari saumu ina athari. Mimi nimeiathiri nini Ramadhani na Ramadhani imeniathiri nini mimi? Shaka nikajiuliza hili. Hakuna mfanyabiashara yote anayofanya biashara ila huwa na masala mawili. Mimi nimefaidika nini na hii biashara, na hii biashara imepata faida gani kutoka kwangu mimi? Yani imepata jina, imepata sympathy, imekuwa maarufu, ilikuwa biashara haijulikani hii ilikuwa. Na mimi sasa nimefanya biashara kama hii, na tija yake nilikuwa na kigari, sasa nina magari, nilikuwa na pikipiki, sasa nina gari, nilikuwa. Sasa hii ibada ya saumu ambayo sisi twaifunga, sisi tumeiathiri kiasi gani mpaka mtu aseme mashallah, fulani maraini bwana amefunga kweli, hata mimi nimempenda tabia zake, hata mimi nafurahi kuonana naye, hata maana nyumbani, watu wa nyumbani wanazungumzia nini kuhusu wewe? Wanakufurahia, wanakupenda, wamevutiwa. Marafiki, hali ni namna hiyo hiyo, marafiki wanazungumzia nini kuhusu wewe? Ah, mashallah, maraini jamaa, muona jamaa maraini, mashallah, utasema sie bwana, utafikiri amesilimu upya. Lakini kinyume, nasallallahu salama wa afya. Sijui nini ule bwana, ule haiwezi saumu. Nini? Nini? Hata sijui nizungumze nini. Hafai. Kila mahala wewe ambiwa hafai. Ah, miskini bwana, unajua saumu imembana sana. Sasa wewe hii saumu Mungu ameleta wewe ukasirikia watu, imeleta wewe utukane watu, imeleta wewe imeleta au imekuleta ikutengeze tabia iwe nzuri zaidi, mabaya uyaepuke zaidi, mazuri ushikamane nayo zaidi. Kwa nini? Kwa sababu saumu imewekwa katika wakati ulioteremshwa Qur'ani, na Qur'ani hakuna kitu ambacho kwamba chatengeza tabia kama Qur'ani. Ukimwona mtu ana Qur'ani na hajatengezeka tabia, hana Qur'ani, ana maandishi ya Qur'ani. Lakini mwenye Qur'ani atakiwa awe na tabia kushinda watu aina yoyote, asishindwe ila na mtu ambaye kwamba amemshinda yeye katika Qur'ani, kwa sababu Qur'ani yote ni tabia, asli dini yote ni tabia. Akushindao katika tabia amekushinda katika dini. Wewe usitaki kuangalia wewe na fulani mwashindana katika nini katika dini yenu, nani amesoma sana, nani amejenga sana misikiti, nani mwenye tabia nyingi sana basi, nani mwenye tabia nyingi sana basi. Innamal umamul akhlaqu ma baqiyat, umma ni tabia. Na Ibn al-Qayyim asema man zadaka fi khuluqin faqad zadaka fi din, anayekushinda katika tabia amekushinda katika dini. Dini ipime katika tabia. Ukijiona tabia yako iko chini, jua dini yako iko chini. Ukijiona, na huwezi sasa kujiona tabia yako iko juu, kwa sababu kila mtu akiwa na tabia sana hujiona yeye ndo hana tabia. Kila ule mtu akiwa na akhlaki nzuri ajiona mimi bado. Na ule anaomba wewe utapata wapi mtu kama mimi? Utapata wapi shekhi kama mimi? Utapata wapi mwenye tabia nzuri kama mimi? Ah, wewe bado, wewe kabisa.
Sababu Mtume sallallahu alaihi wa sallam yule kwa aliambiwa wa innaka la ala khuluqin adhim, lakini alikuwa hajigambi, hajitambi, hajibagui.